In a relationship or a marriage, in a relationship that you are serious with or in a marriage, just tell her that I love you despite, or just tell him that I love you despite.
Hello, welcome to Black Urban TV YouTube channel. My name is Julius Okoyo. Today we are at Black, inaitwa
Grand Royal Swiss Hotel.
Grand Royal Swiss Hotel Kisumu.
Kisumu City.
Hii ndio hoteli ya baba. So tunaenda kudiscuss, before to introduce the topic, wacha tujiintroduce kwanza. Tutaanzia introduction from the far end. Just tell the fans who you are.
Okay, my name is Imelda June. I'm a member.
Welcome.
Hi, kama kawa kama dawa, JB mwenyewe, Voice of Youth TV, back again. So topic iko somwa.
Okay.
Hi guys, my name is Cliff. Welcome to Black Urban TV. Kindly subscribe, like and share.
Hapo subscribe, like and share. Welcome to Black Urban TV again. This is Julius. Our today's topic tunataka kudiscuss hiyo nini inaitwaje?
Loyalty test.
Loyalty test.
Loyalty test.
Tunataka kudiscuss loyalty test. Kama loyalty test ina worth kuifanya ama ni kitu tu ya just for fun, especially in a relationship.
Kama inabomoa maneno.
Can you test the loyalty of your partner if you're dating your partner? Is it okay to test whether you, or is it just okay to test if you're married? So that is what we're going to discuss. So wacha tuanze na anyone can start the discussion.
JB aanze.
Manze, mbona mimi ndo nianze topic?
Wewe ni rafiki ya Chief Sanitizer in Kisumu.
Yeah, actually big up to Tutizdwayne. Is in Nairobi manze, ame relocate. Amesema ameshinda Kisumu saizi with more than 20,000 subscribers. Oh, jamaa ameenda huko. So mimi okay, siwezi pinga sana ati loyalty test si kitu ni kitu fiti ama kitu mbaya. But mimi kwangu sioni kama ni sawa kutest ya kujua kama anakucheat ama akucheat. Hao watu siku hizi ucheat bana. Yeah, hao watu siku hizi ucheat. So the moment uko na msee kwa maisha yako, wewe kuwa tu pale ukijua hiyo time yenye mko na yeye, hiyo ndo time yako na yeye. Hiyo time, hizo times zingine chill tu kama mwanaume. Sema. Yeah. Kwa sababu unajua mademu, wacha tuseme ukweli, na mafans kama nadanganya, mtaenda pale kwa comment section, mwache hizo ma comments hapo chini. Ukweli wa mademu ni kitu moja, unajua mademu hupenda luxurious life. Dem anataka anaamka asubuhi, anaangalia kucha, nywele, nini. Alafu wewe ni boy moja. Saa zingine pia wewe pocket si friendly manze. Mko pale hii relationship. Huyu dem atakucheat hata kama anakupenda aje. Aenda tafute msee anaweza manage hizi vitu zingine. So wewe na yeye pale ati yo tunaenda kutest kama anakupenda ama hakupendi. Saa zingine amekufanyia favor kukupenda tu. Unaona?
So kutotest hiyo ni favor tu.
Hapana, huyu dem amekufanyia favor, amekaa na wewe kwa relationship. Unaona? Juu kuna msee anafanya hizo vitu zingine. Tuko na dem hapa anaweza sema ni kitu kweli. Kuna msee anaweza provide hizo everything. Saizi tuko hii hoteli ya baba. Kuna wasee wengi hawawezi manage hapa. Lakini dem anataka kukuja kwa, yeah, dem anataka kukam hapa. Wewe manze uko na pesa ya kibanda. Unaona hapo sasa? So unajikuta like uko pale kwa relationship lakini dem anakupenda maybe because pale kwa bed uko fiti, so something like that, anakupenda hapo because of that. Lakini ikikuja kwa hizi maisha zingine kuna msee anaweza provide. So anasema wewe akineed service yako anakam. Unaona? So hakuna haja ufanye loyalty test juu utakuwa unashinda ukilia kwa kitanda na uko single na hiyo maisha ya thuggeries pia wale. Si fiti, lakini wacha dem aseme.
Hey, Tumeongea sana.
Show ni moto lakini. Ah, mi huongea lakini.
Okay, mi chenye naweza sema Kiswahili.
You can speak any language.
Okay.
Any language.
Okay.
Yeah.
Me, what I can say, 99% of what JB amesema is the truth. However much how bitter they might sound, unpleasing, and they're not ear friendly to many people. But what I know, there's a phrase inaenda ati mtu ni kienyeji, mtu sio kienyeji. There's that phrase that's been going on around social media. Men are saying that they can no longer sustain non-kienyeji women. Eh? So the slay queens. Eh? So they rather say they'll travel back to the village and
They get kienyeji.
They get the kienyejis. And trust me, let me tell you one thing that you men, you don't know. This kienyeji will take them from the village.
Yes.
They have that village mentality. You bring them into the city or you bring them into a town. Eh? But the moment they will see that light, the moment they will realize that I'm supposed to do this, people are doing this in the city. Trust me, controlling that kienyeji will be the toughest thing on earth.
True, man.
If at all they just have a glitch of what is going on, something that they've been missing. It's like a cow. It's like a cow, you've shown that cow some water point somewhere. It's been thirsty for quite a long time. Do you know how they behave? Do you see how they rush to that point? That is the disadvantage of the kienyeji. Fine, you might say they don't know how to go clubbing, they don't know how to do 1, 2, 3, they don't like the human hair, Brazilian hair, you can name them. They don't do their nails, they don't know nothing about the stick-ons or something. But trust me, one day, one time, they will know. But controlling her will be super tough. So when you test, you know, we're talking about when you test loyalty of your partner. Indeed, some of this relationship, maybe we might cling on them because of 1, 2, 3.
Yeah.
And honestly, one person cannot provide everything. That is an honest, that's the naked truth. Let us be honest here. Let us keep it real.
Yeah.
Yeah. If at all JB cannot provide what I want, I'm with JB, no, love women. Let me tell you something about women that you don't know. Women, they do love genuinely. Yeah, we do. I'm a woman. I know these things.
Yeah.
We love genuinely.
Yeah.
But if someone goes out, maybe to an extent of cheating, trust me, they don't want to destroy this other relationship. If the moment there's only certain signs of them getting caught, they'll let go which one is not worthy. They would weigh and say, like, if I let go JB and if I let go person A, I do get the house, the handouts, the money and all that. We do weigh. Then I say with JB, we see a future together. Trust me, no woman would want to ruin her home. If they see a future with you, no woman would want to ruin that. But let me tell you this: in as much as you might put the weight onto us, we women, but there's something that normally pushes us. You have to check yourself and say, what did I do for this woman to go out and maybe divide this loyalty into two equal parts? So we take the blame as well. I don't say we don't take the blame. The fact that you get to love someone again, but you also look at yourself and say, as JB, as Cliff, as Julius, what did I do to push this? Or maybe you're a narcissist, you're this nagging kind of a person. You let me say, I normally say you talk a lot. Yeah, as a man, men tend to talk a lot nowadays. Not the men we used to have during the reign of our mamas. Now, men of nowadays are just like women. Yeah, in fact, they're louder than us. So, in as much as I would take a blame as a woman, but my man also has to take a blame. There's something that maybe is done somewhere. There's something that I cannot maybe put up with. But I'd weigh like the 60% good in him, I would cling to that. How about the 40%? Or do I look at the 40% elsewhere, but still I get comfort when I come home?
Wow.
Yeah.
This discussion was inspired by a 70% reality that 70% of modern relationship involves cheating. Even the remaining 30% can still cheat.
Absolutely.
It depends.
It's not guaranteed.
Yes. So this discussion was inspired by that. So we are Discussing loyalty test.
Fans, for your information, we are at the Grand Royal Swiss Hotel in Kisumu, the only one, right at the hill.
Yeah.
The environment here is so nice. Yeah, the view here.
Yeah.
Find time to come here, please.
Don't come here with 500 shillings.
You must have something, eh?
Dollars, bana, dollars.
Hata mimi saizi nikiachwa hapa, I won't be able to pay this bill.
Yeah, so guys, loyalty tests are good and they have repercussions. The reason why loyalty tests have repercussions is because in the modern world, in the urban world, there are no straight relationships. There are no straight marriages. Yani, things are just shambled up because They are situation.
They are situational.
They are called situationships. Eh? Because I think our people's expectations are so high. I'm sure even here at Grand Royal Swiss Hotel, if you will just do two or three, 90% of those loyalty tests will fail.
Yeah.
Because people are flirting, people are cheating, people are, I don't even know what to say. But loyalty tests are good, lakini zinaweza vunja boma bana. Zinaweza vunja boma kwa sababu someone can be shocked hiyo siku ya test na anapata, kumbe bana madola zimekuwa zikienda nje mbaya sana. Yeah, so on the other side, ziko na uzuri wao na pia ziko na ubaya wao, just because of the modern world. Si kama kitambo. During our
But again, you have to weigh. Eh?
Yeah.
You have to weigh as well. Eh? Me, as a woman, I would weigh. Eh? Me, I'll weigh. If at all this other man has 60, the other one has 40, I can consider the 60 one. So the 40 has to go.
Okay, just a minute. And in fact, that comment is taking you to our next topic, which we will discuss not today. Our next topic of discussion, which we'll do next weekend, will be on what do women want. So keep it tuned, fans.
Okay, mimi wacha tu nirudi tubonge tu ukweli bado.
Yeah.
I've worked close, very very close with the Tutiz, and I think Nyanza region yeye ndiye amekuwa akilead kwa loyalty test. Na mimi ndio nimekuwa nikiwork na yeye very close. He's a brother to mine. Most of the relationships zenye nime witness tukiwafanyia loyalty test huwa yani huwa zinakatika tu, zinakatika tu. Si kwa sababu ya unapata uko kwa relationship na huyu dem, and the same dem ako kwa relationship na another person who is providing. Na siku hizi shida ni nini? Most wasichana, and wacha tu, si ati nawaingilia, but based on the vitu zenye tulikuwa tunafanya kama loyalty test pale hivyo, most of wasichana wanajipata mpaka unajikuta unaingia relationship mpaka na cousin wako, your uncle, because of money and vitu kama hizo. So mimi sioni kama ni kitu ingine very genuine. Mimi, by the way, mimi siwezi fanya loyalty test. Mimi kwangu, kama tunaachana, like, kama tunaachana, wacha tu tuachane because tumekosana. Yeah? Lakini si ati nitakuja kufanya loyalty test kwa sababu sitaki kulia ati, "Yo, nimeachwa nini." No, I know I'm not perfect, and even the person I'll get is not, she's not perfect. So hakuna haja nifanye hiyo loyalty test. Unaona? But the truth, wacha tu tuseme ukweli, wasichana maisha yenye wanataka kutuweka kama boy child, siku hizi hatuna voice, hatuna voice, hatuna sauti. Yeah. Hata Voice of Youth imekufa because of that. Yeah. So inafika to that extent, boy child haezi hata jisimamia. Unaona? I think gava wamefanya the wrong thing kuempower women sana kushinda maboy child. Unaona? Boy child anaenda, ana go through a lot. Unaamka asubuhi unataka uende uhustle, eh? Uhustle ya familia yako. Unakuja kurealize, like recent, hizi DNA test, sijui whatever zimeingia Kenya.
Wacha nikuambie the reality, and the next show nitahost kitu kama hiyo, kama familia mingi zimevunjika because of that. Mtu atakuja kujua na raise watoto kama tano na wote si wake. Yeah, it's true. Saizi kuna kitu ina go through kwa nini? Kwa internet, eh? Na sitataja jina ya huyu msanii. Wamekuwa na some issues yeye na bibi yake nini. So mtoi wake saizi anakuwa link na another celeb yenye tuliona almost hizi kids zimekam na huu msanii mtoi wake already ashakuwa link na another celeb mahali. Sasa kumaanisha kama huyu ndo first born ashakuwa link na huyu jamaa, au sure yu msee ako na mtoi kwa hii ndoa.
Noma sana.
So mimi on my side, loyalty test haifai. Haifai kwangu mimi haifai.
Loyalty test ni kama chuma moto kwa kidonda.
Inachoma kuchoma.
Okay, now at Black Urban tunasema if you're dating someone, you guys are not committed. You're just trying to understand each other.
Yeah.
So the question is, does it worth to test that person when you're on a date? Kuna any specific reason ya kutest mtu mwenye una date if you're just trying to understand this person?
Let me just say something. I know Okoyo means that if you are in a relationship with someone, right?
Yes.
Hamjaoana.
Hamjaoana.
Hata maybe hata hajui sister yako.
Hata hajui kweli.
It is not worth it. Because in the process, ukiwa kwa relationship na someone, bado tu unamjua. Utarealize hata baadaye kumbe huyu jamaa ni mtu mchoyo sana. Ama unaweza realize ni msee hata hajui kupika. Ama unaweza realize kumbe zile prowess alikuwa nazo kwa kitanda zilikuwa tu za kukuplease mkianza relationship.
Ama zile za
Uta realize ni a poor performer. So there's no need of doing loyalty tests. You maybe after some time attention might drift somewhere else. So it is not worth it.
And to add on Awiko, mi nasemanga like kama umekutana na msee hakuna haja nini uende ufanye hiyo loyalty test, kwa sababu utajikuta umelose mtu mwingine very smart kwa maisha yako. Unaona hiyo harakati za kwenda kufanya hiyo loyalty test, maybe one or two three things utaona pale ikufanye muache, na kumbe this was the right person for you. Unaona?
Mungu alikuletea.
So yeah, umemwacha, alafu ndio unakuja kulia baadaye after umekutana tena na mwingine sasa mwast kumshinda, alafu unasema wacha nibebe mzigo yangu peke yako. Yeah, hatujakataa. But ukweli ni hakuna haja, kaa pale soma huu msee. Alafu wacha niwaambie mademu kitu moja. Dem, mtanisamea tu sijawaingilia, lakini boy child at some point unapata msee amework like right now ukiona Wiko unamwona like msee amefika mahali, so unasema yeah, I need to hang up with this person, eh. Huyu ndo msee amefika pale, unaona kwa unasema ha, sioni future hapa, unaona. But mbona wewe huwezi predict future ya msee? So kama uko kwa hiyo relationship, kaa na yeye, vumilia, kwa sababu even na Wiko alivumilia before afike mahali amefika. Mbona tunataka vitu za haraka? Na hiyo ni kwa wasichana, unaona. So dem lazima avumilie, lazima. Kama mwanaume anazidi kuvumilia, mimi dem lazima avumilie, eh? Yeah. Na sisi mademu mtaniua, lakini hamtapumua dizia. Tunakuja na shows mingi moto, lazima mujifunze kuvumilia. Si ati nyinyi mnapenda tu zile ready made. Awiko ako na gari, so I need to move with some with a car, you know? Juu JB anaenda mjei. So tuko tofauti, but kuja pengine mimi kuna future mahali, unakaa tu chini unasema hey, kuna future hapa hivi. Yeah. So with the time naona kila kitu ikikuwa sawa, but lazima tukomeshe hii story ya loyalty test. Tunajua the bigger percentage ya wanawake wana cheat, the bigger percentage ya wanaume wana cheat, na sana sana wanaume nao wana cheat kwa sababu unaenda pale umekutana na June unasema wuu, alizaliwa siku gani? So Ameenda, ulikuwa na Dhiambo, umesindikiza Dhiambo ameenda, alafu unafuata tena June. Umemove to another relationship bila kuambia ule msee ati umesha move kwa another relationship, unaona? So wanaume, hii nayo ni culture yetu na lazima tuache. To stop. Hii ni culture yetu, lazima naye tuache. Venye nimeingilia madem, wanaume pia lazima niwaambie. Kama huwezi maintain mtu mmoja, hao watano unataka, kuweni single venye JB ako single na maisha inasonga supu. Mtawezana.
Kama hujasubscribe, kindly subscribe.
Tell them we are at the Grand Royal Swiss Hotel.
We are at the Grand Royal Swiss Hotel hapa Kisumu. Hapa ni Riat.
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 This is a very cool place manze, na kila chakula yenye mngependa kukula iko hapa. Kama ungependa kukuja hapa, unataka mtu akutembeze, JB is in Kisumu bwana. Just contact me. Yeah, nitakutembeza.
Okay, so sababu hii topic tukitaka, tukiconclude, nataka niulize, at what point if you're married will you consider doing a loyalty test? Wacha tuanze from that end.
Anza na nani, Cliff?
Cliff. Ama tuache
I believe, no, I believe the best time of doing a loyalty test is at the lowest point of your marriage. Lowest point will mean ile time nimekosa job, job imeisha, maybe kama niko na biz, flow ya biz iko down. Juu this is the point utajua kama your partner can be with you when you have nothing. Another thing, hii sasa kwa wanaume, the best time ya kufanya loyalty test ni time sasa huyu mzee mbesha imeanza kuingia, kwa sababu you will know whether ni someone who can be loyal to you when he has almost everything. Yeah. Another thing.
Another thing.
Mimi nikishikana na Wiki nitamwambia, okay, nitamsupport at some point. Hiyo wakati umekosa kila kitu, unaweza jua mtu anakupenda ama mtu hakupendi. Na wakati pia uko na kitu pia utajua the truth. But mimi, kama tuseme ni marriage, hakuna siku nitasema this the best time kufanya loyalty test kwa marriage, because the moment nimeamua kufanya, pengine niko na watoto tano, Wote si wangu, nitavunja hiyo ndoa yangu.
na wote si wako.
Imagine watoto tano na nimesacrifice, eh? Wote nimewapeleka shule bana, alafu ndio utakuja kujua si wako wote. Hiyo ndo sasa kitu inaweza niua. Na siwezi fanya. Na pia siwezi fanya loyalty test tukianza relationship. Juu bado unajua short men always love. Tunapendanga. So tukipenda sana, alafu unajikuta hupendwi, utafeel aje? Bas, mi siwezi fanya. At any point siwezi fanya.
Okay, me what I can advise, eh?
First of all, you can even start with whether it was worth doing a loyalty test.
No, it's not worth.
Okay.
It's not worth at all.
At any point.
No, maybe in a relationship that you're not so serious with, you can do it. You can go ahead and do it. But if you're married, you guys have been in marriage for a couple of years, you have kids together, I wouldn't support that. Why? Cliff was saying that you do it at your lowest point in life. I wouldn't advocate for that because, for instance, you've lost your job, you can't actually feed your family. So you want to test this woman. Will she stick with me or will she run away? Let me tell you, at that point, you're at your lowest. You wanna test this woman, you wanna test this woman loyalty. Then what is the outcome? If it doesn't augur well with you, it will lead to more heartbreaks.
Yeah.
It will lead to more pains in your life.
You can even kill yourself.
You can even kill yourself. You'll be the most frustrated human being in the earth. You know, you see what? Yeah, you see. So, in as much as you'd want to push for that, me, I would tell those who are married for a couple of years, those who have kids together and they're staying together. If you have a wife, Who is always there with you regardless of the situation, just say thank you. If you have your husband, is providing, is good with the kids, is a loving father, is paying all the bills, and you guys are staying good. Like, what do I mean by staying good? You eat, you're at peace. You're at peace within the environment that you are. Just give thanks to the Lord. Leave alone the loyalty test. No one wanna do that. Because the moment you, no, at one point, one person had to cheat. But when you do a loyalty test, then it leads to more heartbreaks. Maybe you do a loyalty test, this woman will run away. This man will think of something else. Then this home is broken. How about your kids? They are broken as well. How about your marriage? It's broken. You wanna start from square one? No, it's not easy to build a family. So if you have a family and you know this is my family and you bank on it, just let it be. I wouldn't advocate for a loyalty test in a relationship that you're serious with, leave alone marriage life. If you're serious with some lady, you wanna settle with her, just consider her with the weaknesses, with the everything that she got. Okay? That is what I would say.
Okay, mafans. Endeni pale Black Urban TV. Tunataka to increase that viewers. Viewers, viewers, viewers. Please share, share, share the link. Watu wa view. Yeah. Na mtupush pia na subscription. Viewers lakini sana sana viewers tuna beg sana. Na kama uko na namba yangu pia wewe ni nini? Ni fan. Uniadd kwa group yoyote yenye uko ya WhatsApp. Yeah. So that tuone venye tutasukuma hii. Remember even Voice of Youth TV pia. Fanya the same to grow pamoja. Ili hii channel kesho ikikam ikikuwa fiti, tutakuja kwenu tuambie asanteni kwa kutushikilia.
Cliff anamaliza, anataka kusema kitu.
Oh, I just wanted to say, to add, in a relationship or a marriage, in a relationship that you are serious with, or in a marriage, just tell her that I love you despite, or just tell him that I love you despite.
Thank you guys. Hii ni take away from this discussion. Tutaanzia na side ya Cliff. Cliff alisema a woman is tested when you don't have money anyway.
At all, at all, at
all. A man is always down when you don't have money. That's the lowest point for a man. So a woman is tested at that point. Then a man is tested when he has everything.
Everything. Almost everything.
But according to June, by the way, June is, you are a procurement
officer
from international company. Sita mention your company. Na sisemi. She's now the most beautiful person kwetu hapo. So June anasema, men, if you are in a relationship and you're in a serious relationship, not just men, anyone, don't think with your head, think with everything. Don't forget your kids, my friend.
Yeah.
So that's the main thing yenye tumelearn kwa this discussion. Make sure una subscribe, like.
JB amesema aje?
Na JB amesema. Oh, nimesahau JB.
JB amesema girl child amekuwa empowered sana hadi tunasahau boy child bana. Gava, fanyeni kitu.
Thank you guys. Tunaenda kwa next topic of discussion. Na tukienda kwa next topic, make sure una subscribe hiyo hapo chini. Thank you.
Bye.
Hapa ni Royal Swiss Hotel.
Yeah. Kisumu City.